Story time.
Hakuna jipya chini ya jua, msemo wa walio wengi. Hadi leo sijui nilikwama wapi. Sitaki kusema kweli nilikuwa mshamba kiasi hicho, au ni kweli sikuwa najua yote yanayotokea kila leo ni mazao ya uovu wa mababu na mababu wa zama zilizopita. Vijana tunaharibikiwa, kisingizio kikiwa teknolojia. Ila mimi naapa kuwa haikuwa teknolojia iliyoniharibu mimi. Nahisi ni laana za mababu na mabibi zangu. Ila acheni Mungu aitwe Mungu. At least leo ninazo nguvu za kusema, na najua baadaye nitajuta kwa nini ninasema, ila wacha tu niseme. Wa usamahani, salamu heshima ya Muafrika. Habari za wakati huu wapendwa. Haikuwa rahisi kufikia siku hii ya leo. Huenda ningeshajiua au hata ningekuwa kilema. Nalia kwa furaha, ila nikikumbuka niliyopitia. Naitwa Peace John, mzaliwa wa Geita, na ni mtoto wa 4 kati ya familia ya watoto 8. Hali ya uchumi pale nyumbani haikuwa nzuri kabisa, kwani mimi ndiye niliyekuwa mtoto pekee niliyefanikiwa kufika chuo kikuu. Wazazi wangu hawakuweza kutusomesha sisi sote 8, ilhali ndugu zangu wakubwa wote wakijua mimi ndio tegemeo lao. Wamefanya kazi ya kulima, kuchota maji na hata kujenga nyumba, usiku na mchana, masika na kiangazi, ili waweze tu kunisomesha. Na daima tunapanga, lakini Mungu naye anapanga yake. Namshukuru kwani licha ya shida zote nimeweza fika chuo kikuu na kwa sasa ndo niko mwaka wa pili. Ila safari ya mwaka wa kwanza haikuwa rahisi kabisa. Nimelia, nimelia tena na bado nalia. Ila Mungu amezidi kuwa upande wangu. Leo hii niko hapa kwa asilimia zote kabisa, naamini anazidi kunifuta machozi. Ilikuwa Julai 13 niliposikia matokeo yangu ya kidato cha sita yametoka na nimefaulu vizuri. Furaha kubwa sana ilitawala pale nyumbani kwetu, na furaha ilizidi pale nilipochaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Wazazi wangu walinisihi sana nisome. Yeah, of course, ni kawaida kwa wazazi kusema tusome, ila tukiambiwa hivi, si huwa tunafanya vice versa. Baba yangu alijawa na furaha sana. Mimi namfahamu Mzee John. Alikuwa ana furaha kwa kujitambia kwa wenzie mtaani ya kuwa binti yake naenda chuo. Waishio vijijini hapa ndo watanielewa. Ile hali ya kutembea watu wote wanakunyeshea vidole kama msomi wa kijiji. Raha sana. Ila mama yangu alijawa na hofu kwa madai ya kuwa si watoto huwa na adabu tuwapo mbele ya wazazi wetu, kwa vile tu tunawaogopa, ila tukitoka au kukaa mbali nao hali hubadilika kabisa. And of course I can relate. Mungu wangu, najiona mjinga sana, maana nilimwaibisha mama yangu, na sio tu mama yangu bali wazazi wangu wote. Yaani nilimhakikishia siku ile kwamba siwezi kabisa kubadilika na heshima yao nitaitunza daima. Da, sistahili hata kumuita tena mama. Sijaona hata adhabu ya kunifaa. Maskini Peace. Vyote alivyohubiri mama yangu mzazi viliishia kwenye basi wakati naenda Dodoma. Sikukumbuka tena kama alisema popote niendako, basi Mungu awe wa kwanza. Nisome kwa bidii, nitumie pesa vizuri na mambo yasiyo ya lazima nisiyafanye. Aibu juu yangu mimi mwenye masikio yaliyojanta. Sikusikia. Au ngoja hata nisingizie sikuelewa.
Najua ni kwa sala tu za wazazi wangu nilifika salama Dodoma, specifically chuoni UDOM. Basi mie Peace wa John, wacha nishangae magorofa ya UDOM, ushamba wote unitoke. Lakini nasikitika katika vyote, niliangukia mikononi mwa kijana. Yeah, I know this is what you have been waiting to hear. Ni mrefu wa wastani, maji ya kunde, macho ya duara, in short a very good looking guy, lafudhi ya kuvutia, mcheshi na smart kupitiliza. Ni ngumu kuamini kuwa kwa uzuri huu ndiye sababu ya mazungumzo yote haya. Amos, ni nini umefanya? Ni kweli ulidhamiria nilie bila mwisho? Amekuwa chanzo na sababu ya mimi kuwachukia wote, hata wale ambao sio kina Amos. Ni wapi nilikosea? Siamini kama kweli nimekutenda vibaya kiasi hiki kuyastahili haya ninayopitia. Naonekana mjinga kukulaumu Amos, ila kama unasikia, acha niigize kujilaumu. We huna makosa baba yangu, uwe na amani. Ni mimi tu na ujinga wangu nisiyejua kuchagua kati ya pumba na mchele. Ah! Amos alinijali sana. Nilikula kwa pesa yake, vocha nilitumia kwa pesa yake, na hata ningeugua basi matibabu yote yangekuwa juu ya pesa ya Amos. Lucky me. Ila yote hii ni kwa sababu mkopo wangu ulichelewa. Sijui kama utaniamini kama nitasema kwa haya machache aliyoyafanya Amos, mimi nilimwamini asilimia zote, kiasi ambacho hata ingetokewa ningefanyiwa operation, basi saini ya wazazi wangu kuhusu kufa au kupona angesaini Amos. Hebu sikia ninayosema. Ni nani duniani hapa anaweza fanya ujinga kiasi hicho? Ni mimi tu au nilirogwa? Ni chuoni, ila mimi niligeuza kwetu. I mean kwangu. Naamka muda ninaojisikia, naanza kumtafuta baba yangu mzazi. Nasikitika kusema sio mzee John, ila ni Amos. Tunachati upuuzi mtupu. Oh, eti nyumba yetu itakuwa ghorofa, tutanunua magari manne ya kutembelea. Come on, Peace. Shame on you. Nikikumbuka vitu tulivyokuwa tukiambiana na Amos, najiona zaidi ya mjinga. Sina akili mimi. Sina. Sio wewe Amos, ni mimi.